Umekaa nyumbani kwako sebuleni na mkeo unaongelea vibaya watumishi wa Mungu, mtoto wako ataheshimuje watumishi wa Mungu? Wewe tu, mimi nimewaambia tu hapa, nimeuliza wangapi hawajawahi kunisema mimi vibaya. Sasa bahati mbaya yenu nyinyi wazazi msiwe na akili, unakuta huko na watoto unanisema vibaya mimi mwalimu wao ninaowafundisha. Atamheshimu mchungaji? Alafu kumbuka mimi ndio mwalimu ninayeogopa. Ezra yule hamna kitu. Aminika yule hamna kitu, na ndio mwalimu anafundisha. Mwambie na yule hamna kitu. Unatengeneza mitoto ya hovyo. Baadaye halimheshimu mwalimu, halimheshimu mchungaji, halimheshimu hata askofu. Siku moja nilipata neema, mwangalizi walinipendekeza niende nikajifunze mafunzo ya Bezaleli pale wilaya ya Kati. Sasa mimi sijui itifaki ya askofu akiwepo hilo eneo, kumbe hutakiwi kupokea simu mbele ya askofu bwana. Simu ikaita, imeita. Bahati nzuri tulienda na mwazina wa section Mchungaji Felix. Nimekaa pale, simu yangu simeita, simezoea ile aminika, simu inaita, unapokea unasema takupigia, nipo kwenye kikao. Kwa hiyo sasa askofu wa jimbo yuko kule mbele na uona utisho wa askofu. Sasa sina elimu hiyo, sina uzoefu huo wa vyeo hivyo. Nikapokea simu mimi nikamwambia takupigia, nipo kwenye kikao. We, mwazina alinikemea, marufuku kupokea simu mbele ya askofu. Yaani nilitetemeka, mafunzo yale yalikuwa machungu kwangu pale pale. Pale pale nikawa sina raha tena. Niliona nimetenda dhambi ya kufa mtu. Yaani sikuelewa alilofundisha tena lingine. Kwa kweli mimi elimu yangu ilishia pale. Niliogopa. Kumbe hata simu mbele ya askofu haipokelewi. Sasa hizi mna mitoto, mchungaji anapita hivi na lenyewe linamtikisia matako. Mtoto lako umelilea na lipo kanisani. Mchungaji. Namchukuliaje mchungaji? Tukisikia hapa katikati yenu mchungaji anaongea na wewe unaongea. Yaani nilijifunza kitu, kumbe hata kanisani mchungaji anapoongea matangazo tunatakiwa kutulia kwa utulivu. Sawa jamani? Wewe unaongea, mchungaji anaongea, na wewe umekaa kwenye kiti unaongea, unaongea, mtoto wako ataheshimuje wachungaji? Wengine unakuta wamekaa pale nyuma wanaongea ongea tu na wanaongea umbea tu kanisani. Alafu unategemea watoto wako litakuja kuwatii watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Namaliza kwa pointi ya mwisho, inasema hivi. Anasema baada ya hapo Samueli wa kwanza sura ya 24, naomba nisome hii mistari kidogo. Sura ya 24 mstari wa 4 unasema, watu wa Daudi wakamwambia, hii ndio siku ambayo Bwana alikuambia nitakutia adui wako mkononi mwako. Daudi akainuka kimya kimya akakata pembe ya kanzu ya Sauli. Sura ya 24 mstari wa 5 mpaka wa 6 unasema, baada ya hapo Daudi akajutia moyoni kwa sababu alikuwa amekata pembe ya kanzu ya Sauli. Akawaambia watu wake, Bwana nijalie nisimfanyie mfalme wake neno baya. Mstari wa 10 unasema hivi, sura ya 24 mstari wa 10, Daudi akawa anamwambia Sauli, hapa ndipo Daudi, tazama leo macho yako yameona jinsi Bwana alivyokutia mkononi mwangu. Pango hili wengine walisema niue, lakini mimi nikakusikitikia nikisema sitanyoosha mkono wangu juu ya bwana wangu, kwa kuwa ni masihi wa Bwana. Daudi alifundishwa kuwaheshimu watumishi wa Mungu, ndio maana hakumuua Sauli ingawa alikuwa na uwezo wake. Hawa wachungaji wanakosea sana. Hutakiwi kusema makosa ya mchungaji mbele ya watoto wako. Na nielewa watumishi wa Mungu. Tena muwafundishe kuwaogopa. Sauli alikuwa anamtafuta Daudi amuue, si ndio jamani? Lakini kilichotokea kwa Sauli, kwa Daudi akakata paka kola hii hapa ya kwenye kanzu. Yaani mtu paka amekata hapa, maana yake ameshakuua jamani. Alipokata akaanza kusikitika kwamba nimefanyaje mimi mbele ya mtumishi wa Mungu? Lakini tuna watoto saizi wananyanyua mdomo tu kwa mchungaji. Tasikia mchungaji wenu wa uongo. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Sauli aliyekuwa amemkosea Mungu tu, Daudi alisikitika. Sembuse kwa mchungaji wenu. Bwana Yesu asifiwe. Tutengeneze Tutatengeneza waendelezaji wa kazi ya Mungu. Sasa hapa naomba ndio nimalize kwa kusoma Kumbukumbu la Torati 6:1-8 inasema hivi: na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao. Sikiliza, anasema mstari wa pili, anasema upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake zote ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako zikaongezwe. Yaani haya mambo ya Mungu haya, Mama Mili ameamrishwa Mama Mili na Mili na watoto wa Mili. Bwana Yesu asifiwe. Mama mchungaji ameamrishwa mama mchungaji Joshua, watoto wa Joshua na vizazi vya Joshua huko mbele wanaamrishwa haya mambo. Cha ajabu sisi tumekuwa tumeweka option watoto wetu kwenye mambo ya Mungu, hatuna msisitizo. We Mama Mili, mtoto wako ulimpelekaga shule ya Roma, si ndio mama? Sina nia mbaya na wewe, ila ni marufuku kurudia hayo makosa. Bwana Yesu asifiwe. Msirudie hata kama inafaulisha kiasi gani. Kwani shule zetu hazifaulishi? Tunawatengenezea watoto maimani ya ajabu. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Unakuta mtoto, muulize hata Mama Mili, mtoto wako hapendi rozari mpaka sasa hivi. Ni ngumu sana kumtenganisha Mili na rozari. Miaka 4 wewe mtu afundishwe mambo ya rozari kweli atayaacha? Form 1 mpaka form 4. Eti jamani, seminari tunazopeleka watoto tuangalie. Mtoto unapeleka shule ya Kiislamu unasema kule wanafaulisha masomo mengine. Hilo la Uislamu halina shida. I say. Uko serious? Bwana Yesu asifiwe. Unatengeneza wewe mwenyewe mwiba na baadaye utakuchoma. Unakuta mtoto amekaa na wewe muda wote anasema natamani niende Roma. Natamani niende msikitini mama. Ashabadilishwa. Jamani, elimu ndio inayobadilisha watu. Mnaelewa watumishi wa Mungu? Usipeleke peleke tu watoto wako shuleni kisa ufaulu. Mko bize sana na elimu dunia, mnadharau kipindi cha dini. Bwana Yesu asifiwe. Unapeleka tu mtoto shule. Shule. Ndio maana kwenye mikesha yetu mnawakataza, mnawapeleka kwenye mashule ya ajabu. Hata hivi vyuo muangaliage sana hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambia Wakristo tumeanza kujisahau sana. Yaani tumejisahau afu tunamwona Mungu kama yaani tunajisahau sana. Watumishi wa Mungu. Halo. Tusirudie tena kosa alilofanya Mama Mili. Anasema mstari wa 6 anasema na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nao wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani, ulalapo na uondokapo. Yaani maneno hayo unapotembea njiani wewe unayasema kwa watoto wako. Nimewambia kwamba baba yangu wakati ananifundisha hadi nikiwa nimelala alikuwa ananisemea hivi. Naamka usiku nakuta anasema. Yaani wamelala waambie, wanatembea waambie. Sasa wewe kama mtoto unamwacha nyumbani amelala, muda uko ibadani, unamsemea wapi? Maana yake ukiwa kanisani anaendelea kusemewa. Bwana Yesu asifiwe. Halo, tusimame, muda wangu umeshaniishia. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna namna nyingine ya kunusuru vizazi vyetu na Mungu ila kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna namna nyingine. Kama unadhani kuna namna alafu niwaambie tu watumishi wa Mungu nyewe wa Kristo, swala la imani sio la kumchagulia, sio mtoto kuamua, ni lazima afuate imani ya babake. Mimi nimefuata imani za baba zangu, ndio maana leo najidai nafundisha kwa nguvu. Mnanisikia nyewe watoto mliopo hapa? Nyewe mnanisikia? Nyinyi ni lazima mfuate imani za baba zenu ambazo tuko hapa. Ni lazima, sio amri, yaani sio hiari. Nyinyi ni lazima mjifunze kumwimbia Mungu, ni lazima mjifunze kuhubiri, na ni lazima mjue kuomba. Kufa na kupona ni lazima mjue. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunawafundisha kupiga vyombo, tunawafundisha.